Na nimesema anapata kibali, yani uhalali mbele za Mungu. Kuna mambo huwa tunayafanya kabla ya ndoa, lakini kuna mambo tunayafanya ndani ya ndoa. Mbele za Mungu anayonaje? Mungu ameweka uhalali. Mfano mdogo tu nitumie, sina maana mbaya, lakini natamani kuweka pointi vizuri. Tendo la kujamiana nje ya ndoa ni kitu ambacho Mungu hajakipa uhalali, ingawaje Mungu ameweka kwa viumbe hai kujamiana ndio waweze kuzaliana. Kwa hiyo kujamiana kupo ili viumbe hai viweze kuzaliana, lakini viweze kujiburudisha wakati mwingine. Lakini Mungu ameweka uhalali. Anaposema amepata kibali mbele za Mungu, huyu mtu ambaye anayekutana na mwanamke ndani ya ndoa au mwanaume ndani ya ndoa, mbele za Mungu haiwi dhambi tena, ingawaje kujamiana ni kule kule, hakuna mabadiliko yoyote. Lakini huyu amejipatia kibali kwa sababu Mungu ameruhusu iwe ndani ya ndoa. Kuna mambo ambayo mtu alikuwa anaweza akayafanya nje ya ndoa akastruggle mbele za Mungu akaenda kuyafanya, lakini kuna kakibali fulani akakatafuta kwa nguvu. Tunaposema kujipatia kibali, maanake ni kujipatia, nimesema uhalali, lakini pia kujipatia mpenyo, breakthrough. Kuna mambo unaweza kushangaa usipate mpenyo kirahisi sana, lakini ukiwa ndani ya ndoa unajikuta umepata mpenyo kiurahisi sana. Mfano sisi watumishi wa Mungu, unaweza kuona ni mchungaji mzuri sana lakini hana ndoa. Kuna mambo kupata kibali kwenye kundi fulani, kwa watu fulani, unaweza kushangaa akapata shida sana. Wengi akashauriwa, hata mimi mwenyewe nimeanza huduma miaka mingi sana, lakini wakati ule kabla sijaoa, kuna mtu ananiona kuna sehemu napaswa kuwepo, la na struggle sana, lakini baada ya kuoa nikajikuta kuna mambo nimepata mpenyo usiokuwa wa kawaida.